Yes, bana mtazamaji wa Mashi TV MTV, bado tupo na shabiki wa Young Africans kindakindaki ni mzee wa Kilinge. Tumekuja hapa kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo na tumekuja kujadili kile ambacho kinaendelea mitandaoni hasa mara baada ya siku ya jana na juzi wenzao watani wao waliweza kuzindua ama waliweza kuongea hamasa yao kuelekea maandalizi pia kuelekea mechi yao ya tarehe 20 katika michuano ya African Football League kwa maana ya Super Cup dhidi ya Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini pia siku ya jana wakaweza kuzindua jezi ambao wanasema ni jezi zenye unyama mwingi wa kutumika katika michuano hiyo ya African Football League. Na kuja kuzungumza na mzee wa Kilinge, je, jezi ameziona na amezionaje na anatoa asilimia ngapi katika uzi wa wenzao ambao wamesema wanatumia katika michuano hiyo ya African Football League dhidi ya Al Ahly? Ni tarehe 20 katika dimba la Benjamin Mkapa saa 12 kamili jioni. Mzee wa Kilinge bana, jana kwanza ni juzi, lakini tuanzie jana. Taarifa waliotolewa ama iliyotolewa na afisa habari watani wenu Ahmed Ally kwenye press conference waliweza kuzungumza mengi kuelekea mechi yao tarehe 20 dhidi ya Al Ahly, na moja kati ya maneno ambayo ameweza kuongea ni amesema kila Mtanzania anatakiwa kuishukuru Simba kwa kuweza kuileta African Football League kwa mara ya kwanza Tanzania. Yaani maana Watanzania washukuru, lakini pia na vilabu vyote kwa sababu ndio timu ya kwanza kuleta mashindano mapya, yani ndio wa kwanza kuileta hapa African Football League. Sasa pengine hii kauli wewe wananchi nyewe kama wananchi unaipokeaje?
Unajua dunduka dunduka tu. Unaelewa? Na mtu likishakuwa dunduka limekuwa dunduka, aliwezi kusikia kusi wala kaskazi wala matalai. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ehe. Na dunduka ni kitu ambacho hakuna kitu, halina faida. Yaani halina faida. Na ndio maana maongezi yao hayana faida, hayana vina, hayana quality, hayana mwongozo. Ni kundi la wahuni. Unajua ile timu ya Simba kuna kundi la wahuni ndio liko pale. Kuna wasela wahuni, manondo. Umeelewa? Watu wasioenda shule, wasiojua ni nini wanachozungumza. So kila kinachoanzishwa kwamba ni kitu cha maana. Umeelewa vizuri? Leo hivi huku tunalalamikia sana wazungu. Wanatutest sisi vitu. Yaani wakitaka na vitu vyao matone sijui nini sijui nini, wanakuja huku kutest.
Wanaleta
Sawa? Na kumbuka utawala wa rais wangu wa awamu ya tano marehemu John Pombe Magufuli, kuna kauli aliongeaga, alisema sisi wa Afrika tunafanya mashamba kutestiwa vitu. So kila kitu kinachokuja huku ni msaada tu. Umeelewa vizuri eh? Ni kitu kizuri. Sisi tunafanya, wao wanatengeneza vitu vyao, wanakuja navyo. Alikataza, nakumbuka alikataza mpaka mashuleni kuchoma watoto wadogo sindano. Umeelewa eh? Sijui kulikopo na ugonjwa gani, wanasema ndo wanachoma ili upate kinga. Akaambia hakuna kinga namna hiyo. Umeelewa eh? Rais yule jinsi alivyokasema. Maana yake sasa mnakuja nini? Maana yake mpaka wenyewe viongozi wa Simba wote ni madunduka, mataila. Mimi nasema mataila kwa sababu taila hawezi kuzungumza kitu kikawa cha usahihi. Pale hakuna viongozi, kuna mataila. Kwa sababu huwezi kusema kwamba Watanzania wafurahi. Sawa eh? Kuleta hii Africa Football League. Leo wanaita Africa Football League. Huyo huyo Ahmed Ally na Simba yake na uongozi wake mwanzo walikuwa wanaita Super Cup. Umeelewa vizuri? Leo wanaita Africa Football League. Ndio ujue kwamba pale kuna mataila. Unakumbuka mimi ilikuwa naambia watu vijiweni, ili kombe haliwezi kuitwa nani Super Cup. Kwa sababu Super Cup ni ipo. Super Cup ipo ambayo kacheza Al Ahly, wanacheza bingwa wa shirikisho na bingwa wa kombe la klabu bingwa. Ilinakuwepo vipi hili kombe tena liitwa Super Cup jamani? Aliitwa Super Cup. Wekaa vijiweni, maofisini, kuna shikaji wangu mmoja Simba sana. Akaniambia ndio linaitwa hivyo, tukawekeana. Sasa nimemla hela karibu 50,000. Nimwambia halitaitwa Super Cup, ili linaitwa Africa Football League. Mimi nilipata nyeti mapema Tu. Unaona bwana linavyoitwa lile. Na ndio maana katika interview zangu mara nyingi mimi nikihojiwa ilikuwa nasema Simba hachezi Super League, anacheza kombe la Africa Football League. Umeelewa? Ikawa watu hawaelewi.
Watu walikuwa hawaelewi.
Sasa wamekuja kuelewa. Ndio maana nikasema waandishi wa habari wa Tanzania wanapaswa kuwapa ufafanuzi yani wasikilizaji, wananchi, raia wao wanasikiliza hizi habari za michezo wajue ili kombe aina gani mapema, ili wasibishane bishane, kwa sababu mtu anakaa tu anajisifia nacheza Super League, nacheza Super League, yani kombe kwanza linaitwa Super, umeelewa vizuri? Ikawa waandishi wa habari wanang'ang'ania hilo hilo. Ndio mimi pale ninaposema hakuna wachambuzi Tanzania, ni wachafuzi. Mchambuzi Tanzania mimi ni wale niliochagua mimi ndio wachambuzi. Hawa wengine wote ni wachafuzi. Sasa leo Ahmed Ally anakuja mbele ya umma anasema ni klabu ya kwanza kuleta michuano hiyo.
Kuleta michuano hiyo African Football League, inabidi watu wote muishukuru Simba Sports Club kwa sababu wao FIFA na CAF wamekaa wameangalia, kwa sababu wamesema kwanza ile michuano ama mechi ama kombe hilo yani zinachukua zile timu 8 bora tu barani Afrika.
Tuishukuru Simba,
Sasa ukanda wa CECAFA, na maana CAF FIFA waliangalia Zambia kuna ligi bora lakini hawajachukua, lakini wakaona Simba ndio timu pekee yenye thamani ama yenye ubora barani Afrika.
timu nane bora. Sawa sawa, barani Afrika. Ile Enyimba na Yanga bora, timu bora ipi?
Sasa hapo ndo tuambie.
Ndio ujue wale madunduka. Enyimba na Yanga timu bora ipi? Umeelewa vizuri? Enyimba na Zamalek timu bora ipi? Enyimba na timu alienda Mayele Piramidi timu bora ipi? Enyimba na Raja Casablanca timu bora ipi? Sijui unaelewa vizuri. Enyimba na Belouizdad tunacheza nao sisi timu bora ipi? Sijui unaelewa vizuri. Sasa kuna timu nyingi tu ambazo zipo pale. Sawa. Enyimba na Orlando Pirates timu bora ipi? Enyimba na Kaizer timu bora ipi? Leo usiongopee watu kusema wamechagua timu bora. Sijui unaelewa vizuri. Yule Enyimba ukiangalia hata Aseki amfikii kwa ubora, viwango vya ubora barani Afrika.
Nyimba.
Pointi Enyimba pointi alizokuwepo nazo yeye Enyimba na Aseki ana pointi nyingi. Enyimba sijui wa 50 na ngapi huko, sijui wa 70 na ngapi huko, sijui. Umeelewa vizuri? Aseki na mimi tumeunga pointi, tumefungana. Sasa timu bora ipi? Haya, pointi alizokuwepo nazo Simba dunduka na pointi alizokuwepo nazo Piramidi wamefungana. Piramidi yupo. Umeelewa? Pointi alizokuwepo nazo Zamalek sawa ya Misri, huyu dunduka na anazifikia. Pointi alizokuwepo nazo Raja dunduka anazifikia. Kwa maana yake hii ni wachambuzi hawaongei vitu vyenye quality na vitu vyenye maana. Sawa? Na vile vile wasikilizaji wanaosikia hawaongei vitu vyenye data, hawaongei vitu ambavyo vyenye akili timamu. Umeelewa? Chambua kwa sababu gani wapo? Simba watu wamechukuana kipindi cha corona ndio wamepitishana ili kombe. Sijui unaelewa vizuri. Sio sasa hivi, kipindi kile cha corona ligi iko imefungiwa. Unaona nani Afrika ligi haziendelei mpaka Ulaya. Wale ndo Simba huku wamepata kwa sababu kipindi kile ndio likopo wana mashabiki, wako na vibe, wako na nini, wakaingizwa. Kuna watu walikatakataa wengine. Sawa? Sasa ndio kipindi walivyopitisha hizo kusema tunaanza. Na siku zote kwenye ndoa kuna kwanza kumtuma mshenga na kupeleka barua, kuna kurudishwa barua na kukubaliwa majibu, na ukishakubaliwa majibu unaenda kufunga pamvu, ukishaenda kufunga pamvu tayari unakubaliwa, mnaandaa shughuli. Shughuli ikiandaliwa, uwanja unatumwa watoto wafagie. Umeelewa vizuri? Uwanja unatumwa watoto wafagie. Wakishatumwa watoto wafagie, wageni wanataka kuja tarehe ngapi hiyo? Yaani leo tarehe 13. Uwanja unaanza kufagiliwa leo, tarehe 17 ndo kuna harusi. Umeelewa vizuri? Uwanja unaanza kufagiliwa leo. Watu wa Nkamba wanarudi, watu wa Kigoma wanakuja, watu wa Mwanza wanakuja, watu wa Mbeya wanakuja, watu wa Arusha wanakuja, watu wa Mtwara wanakuja, watu wa Msumbiji wanakuja kwa asili ya nini? Mdogo yao hanaolewa. Umeelewa? Uwanja unafagiliwa. Wewe bwana harusi hapo hujafika bado hapo, mpaka pale pawe fiti, pawe safi, ndo unaingia bwana harusi. Sasa ile Simba wao wako kwenye fagia uwanja.
Umeelewa vizuri?
Africa Football League wapo,
Wapo kwenye fagia uwanja kama wanavyofagia uwanja kina dada ambao wanapita na magari na vigoma vile wanaenda kufagia uwanja, ndio Simba wanafagia uwanja wa taifa katika mashindano haya. Maana yake mwanamume bado, mwanamume anasubiri msimu ujao anadumbukia. Baba yao sikasema, baba yao Karia sikasema, kasema Yanga Sports Club msimu ujao yupo, ndio mwanamume sasa anaingia sasa. Sasa watuambie tunavyotaka kwenda kuingia timu bora, tunavyoenda kuingia tunaenda kama nani? Sijui unaelewa vizuri eh? Lile kombe kama unavyoliona, unavyoona viti maalumu, lile kombe walioshirikia sasa hivi mapema hapa, kama unavyoona viti maalumu, sawa eh? Viti maalumu bungeni watu wanachagua, afu akasema nani anafaa ananchomoa, nani anafaa ananchomoa, nani anafaa nilete hapa, nani oya lete kwanza watu wasindikize hapa, wale ndo oya oya. Vile ni viti maalum wametangulia Simba Africa Football League wametangulia kwenye viti maalumu. Sisi wenyewe mababa mapapalazi bado hatujaja. Msimu ujao utaona si tumo. Umeelewa vizuri? Raja Casablanca yumo. Sawa eh? Nani huyo alikotoka Lali huyu Zamalek yumo. Sawa eh? Sijui ile Mereki yumo. Unaona bwana, ile ya Tunisia nani ile nani Esperance atakuwemo. Sawa eh? Tunakuja timu iliyomfunga Nabi iliyoingia nani Etoile du Sahel atakuwemo. Sasa wewe unataka kuniambia Etoile du Sahel, Mereki ya Tunisia, yani Simba ndo kubwa kuliko wale mababa. Sijui na vizuri, watakuwemo. Sasa watuambie mapema. Tukiwemo watatuita baba, tukiwemo watatuita na nani? Kwa sababu watuambie mapema hapa. Umeelewa vizuri eh? Watuambie mapema. Mimi yote kwa yote ninachosema, Simba hawajielewi kwa kuongea. Wale waliokuwepo pale katika ambayo viongozi waliokuwepo ni wahuni wa Selanondo tu ambao waliofeli katika uongeaji. Umeelewa? Kama alivyofeli Kisugu. Kisugu naye kafeli vile katika uongeaji vile vile. Kwanza alikuwepo huyu ndo huyu Simba nani?